Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Fedha ukikimbiza hautoweza kuikamata, lakini acha fedha ikukimbize, itakukamata tu mahali ulipo. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli leo amekutana na kufanya Mazungumzo na Rais Mstaafu wa Awamu ya Pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi Ikulu Jijini Dar es Salaam. Taarifa inayosomwa na Tamimu Adamu kutoka studio inaeleza kilichozungumzwa na viongozi hao.
Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Dr. Ali Hassan Mwinyi ameeleza kuridhishwa na kasi ya utendaji wa Rais Dr. John Pombe Magufuli hasa katika kushughulikia masuala ya rushwa. Akizungumza baada ya Mazungumzo na Rais Magufuli alipokwenda kumpongeza kwa kutimiza mwaka mmoja tangu aingie madarakani, Alhaji Mwinyi amesema.
Sote tulosalia hivyo hivyo, kila mmoja amefanya kiasi chake, lakini Rais Magufuli kwa mwaka mmoja ameleta tsunami. Tunafurahi sana, kafanya vizuri bila kiasi.
Rais mstaafu Alhaji Dr. Ali Hassan Mwinyi amepongeza utendaji kazi serikalini na kubainisha kuwa hatua zilizochukuliwa na kutoa wito kwa viongozi na wananchi kuunga mkono juhudi hizo.
Tunajua tunahitaji kumsaidia. Wanasema Waswahili, mkono mmoja kidole kimoja kivunji chao. Tulibakia sie endelee na kazi yake na sie tumsaidie. Tumsaidie kwa namna gani? Kwa kumwombea dua, tusaidie kwa kurekebisha kusema kweli pale ambapo watu wanapotosha. Sema hivyo sivyo, ndivyo hivyo, ni kadha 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 kadha. Tusiwache watu tukawapa nafasi ya kusema uongo mtupu.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya Mazungumzo na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi William Lukuvi Ikulu jijini Dar es Salaam.